Kuna mama mmoja alikuwa na mashaka sana na mme wake, kwamba mme wake anabadilisha mahosigeli mara kwa mara. Kwa hiyo na wasiwasi wake mkubwa ni kwamba huwa mme wake wakishazoea wakinona nona pale wakaanza kunywa chai ya maziwa, design mme wake macho juu, kama huwa anakwenda na kurudi mara kwa mara nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo siku hiyo alichokifanya alipata yule hosigeli wake alipata dharura, kwa hiyo akamruhusu jioni tu alivyorudi kazini, alafu hakumfahamisha mume wake huko, kwa sababu mara nyingi huwa akitaka kuwaruhusu anamwambia mume wake, anampatia nauli pesa, lakini siku hiyo akampa yeye mwenyewe, alafu akamwambia aende, ni hapa hapa tu mjini. Kwa hiyo akaenda, alafu mume wake sasa ni mtu wa vyombo,
Mm.
kwa hiyo akawa anajua kwamba kwa kawaida huwa jamaa akirudi kwenye vyombo anapita kwenye kwa usigeli kule. Sasa unajua kuna hizi nyumba ambazo unakuta zina vyumba vingi, chumba cha usigeli unakuta kiko kule karibu na eneo lake la kazi, jikoni jikoni huko na nini, wazee wanalala juu.
Mm.
Basi yule mama alichokifanya akaingia chumbani kwa usigeli akazima taa akalala, akajifunika gubi gubi. Mwamba katoka zake kule waya.
Maza naye.
Anachokitafuta atakipata.
Maza anacho
Ehe.
Mwamba katoka zake kule yuko waya vyombo.
Na basi ni waya, sio yeye.
Sikiliza sasa, yuko vyombo akaingia ndani kwake.
Ehe.
iko maji.
Baadaye bi mkubwa akasikia
Anagonga.
anaguswa guswa, akakausha. Soon a little bit project zikaisha, akaanza kufoka sasa baada ya project kwamba ala, hivi ulifikiri sita kunasa?
Bibi.
Washa taa namna hii, akakuta ni house boy.
Hmm?
Mzee wa watu katoka kule yuko zake chumbani kalala. Hivi umenielewa?
Amejitega vibaya. Amekutana nacho.
Unasemaje?
Imeenda vice versa.
Kuwasha taa.
Mission failed.
Na alishafoka baba, ameamka kule.
Wakati anafoka, sema yuko vyuma huko hana hata habari.
Yaani Ausgeli ilikuwa
Kwa hiyo kumbe wakati wote maosigeli
Eh.
na houseboy.
wakati wanapendeza aliyekuwa anapiga mwingi ni house boy.
Sio fadhauzi.
Sio house.
Huyu mama akajifanya akasoma Cuba.
Sasa mama kaenda kujirengesha, akajifanya kusoma Cuba.
No, yani hivi.
Anakuja kuwasha taa. Babu umeelewa,
Houseboy.
Ngoja nimuelekeze.
msaidie. Hebu muelekeze.
Ngoja kwanza.
Ngoja nyepesi sana.
Unashtuka nini?
Iko hivi. Mama alikuwa anabadilisha maosigeli mara kwa mara akimshika uchawi mume wake.
Ehe. Alikuwa na muhisi tu.
Ehe.
Eh.
Sasa siku baba katoka kaenda zake kwa rafiki zake kwenda kupiga vyombo.
Eh. Ehe.
Umenifahamu?
Eh.
Mama akamhamisha house chumbani kwake, akazima taa.
Mhm. Mhm.
Sawa bwana, akalala yeye na kanga moko ndembe ndembe.
Eh.
Jaki babu
Ehe.
Umenifahamu vizuri bwana?
Laki si pesa.
anapoitengeneza vizuri.
Mm.
Milioni nitakufikiria.
Mhm.
Mama kalala kanga moko ndembe ndembe, laki si pesa,
Oh my God.
Eh.
Milioni.
milioni nitakufikiria.
Eh.
Akiwa anamsubiri Mdigaa kwamba huyu akiendelea kumwagilia moyo uwaga ananyataga geto kwa Ausgenga.
Eh. House girl. Eh.
Umenifahamu?
Mm.
Kwa hiyo mama mule kwa Ausgenga kamtoa, kampa kigodoro, akalale kidogo nyuma kule na watoto.
Mhm. Mm. Simesema alimpa nauli aondoke.
Amempa kinauli akaondoka.
Atoke kidogo.
Eh, eh, eh.
Sasa mama kalala yeye mule.
Mm.
Kulala yeye mule mama kapitiwa na usingizi.
Mm.
Mlango ule hajafunga.
Mm.
Umenifahamu eh? Kaingia mwamba. Sigiza, kapapasa papasa mwamba, project ikaendelea.
Ah, mna huyu mama alipenda.
Subiri sasa.
Acha ubishi katikati ya maelezo.
Ngoja sasa, hujaelewa.
Eh.
Subiri subiri
Subiri kwanza.
Subiri
bibi.
Tulia.
ufike mwisho, usijiandae kupinga.
Sawa, project ilipoendelea.
Project ilivyoisha,
Ehe.
Mama kaanza kufoka.
mama kawasha taa. Kwanza
Kafoka sasa.
Aende zake.
kabla hajawasha taa akaanza kuwaka.
Zembwela.
Mimi nilikwambia wewe unatembea na mouse kuwasha taa ni house boy.
Ah, wapi? Ah, na hivi Zembwela.
Houseboy.
Na mimi karudi yuko tika tika.
Yaani mama
Kalala mzee wa watu.
Mama
aliamua tu kumaliza na
ushirikiano. Akuonyesha ushirikiano Shughulisha kwamba hili ni umbo la Oresti au la nani.
mimi Ngoja. Zembwela, yani we mtu wangu, mume wangu, na kujua vizuri, machejo yako yote nayajua.
Ehe. Ehe.
Mama sasa.
Leo aje Oresti eti nitulie nimalize project afu baadaye niwashe taa eti ha kumbe house
Nimekaa hapa mimi.
Yani subiri kwanza.
Sasa wewe shida yako ulitaka ufumanie
Salma, shida si sawa.
Akataa.
akili yote
Ukatae huku unasikiliza basi.
Mama aliamua tu kuendelea kupiga mwingi basi.
Sawa, ukatae huku unasikiliza. Huo ni mchapo. Ukatae huku unasikiliza. Mama alichokifanya akuwa katika timing kwamba huyu ndio MK9 au nani.
namna gani vipi?
Mama alikuwa na kutu.
Mama aliweka mtego.
Mama alikuwa kwenye mtego.
Umeona? Sasa tuzungumzie mtego. Umenifahamu? Mama Salma,
Mtego.
Huyu mama kachepuka tu kama wanavyochepuka wanawake wengine.
sisi wategaji, sikiliza. Sikiliza Salma, ngoja basi.
Muongo.
Mtego.
Sasa sikiliza basi.
Muongo babu.
Sawa, usikiliza kwanza.
Basi sikia.
Unachotakiwa kusikiliza. Usijiandae kupinga, jiandae kusikiliza.
Sipingi, najaribu kuangalia mchapo ulipo.
Sawa. Utajaribu nikimaliza kukuelewesha.
Sasa yeye alifanya mtego.
Sisi wategaji
Mama na ushirikiano alitoa.
sisi wategaji unaweza ukatega swala.
Yeye alifanya mtego.
Umeona bwana? Alafu katika kile kichaka ulichotega swala, unatoka huko na panga lako.
Hujanipa jina, niendelee kukaa hapa.
Unaona endelea kukaa. Unaona kichaka kinacheza namna hii, unapiga mluzi, unaona leo nimepata swala. Unaenda kiboya boya, ukifika kumbe kanasa simba.
Yani
Anatoka na mtego mpaka na wewe. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine mitego inanasa wanyama wasiokusudiwa.
Yani mama kama angekuwa ameupiga mvinyo Vartase ningeweza kukubaliana na nyinyi.
Nakuelewa.
Mama alitegesha.
Lakini aha, sawa, okay.
Hujawahi kusikia migodini huko kuna hiyo tegesha? Hauja kusikia? Kwamba watu wanajua hapa patakuja kunanio.
Pana mali chini.
Pana mali chini, hao wenye migodi watafika mpaka huko, wanaotesha nyumba haraka haraka.
Wapi?
Hii inaitwa tegesha.
Tegesha.
Zembwela.
Kwa hiyo mama alitegesha. Umeona? Na house boy kwa sababu nisikilize Salma, unajua wakati mwingine watu wanapokupa hizi historia uwe mtulivu, uende wana experience.
Akanogewa akaendelea kutegesha. Tunataka
Umeona?
Okay.
Vijana hawa. Umeona? House boy huenda namna alivyoingia.
What an experience.
Huenda house boy hajaleta vurugu.
Ehe. Ananyata.
Umeona?
Taratibu.
Kwa utulivu.
Yani harufu ya mume wangu ninavyoijua, ninavyomjua mume
Kamaliza vurugu. Wenye nyumba si. Oh, unajua mambo ya harufu.
Ule mtego sasa.
vizuri. Ndio maana nikasema hivi, labda mama aliamua tu mwenyewe.
Mama alitaka kumkamata swala, kanyata nyata.
Unamkamata vipi swala umeshajua huyu sio mume wako?
Unajuaje Salma?
Hapa jamani nyie. No.
Eh.
Sio kweli. Ngoja niwaambie.
Na Salma, ngoja
Mwache.
Alafu haya mambo haya.
nikwambie, ngoja yule mama kwanza alikuwa pengine anataka sasa kumwambia kwa hiyo kumbe moja, kumbe mbili.
Sasa mbona hakusema mwanzo?
Sasa
Kasema mwisho.
Huyu mama naye ana matata.
Sasa huo ni uwezo wa mtu.
Huyu mama ana wapi? Huyu mama ana matatizo. Ngoja niwaambie, ngoja.
Sio baada alikuwa ameweka mtego.
Huyu mama ana tatizo yani tangu mwanzo. Wanasema hivi, wewe unaweza ukawa huko feri unavua, una nini? Unalinda samaki, wenzio wako feri huko wanavua. Inawezekana huko Kigamboni wewe unawinda samaki, wenzio wako feri wanavua. Umenielewa eh? Alafu yani huwezi kumchunga mtu kwa namna hiyo. I'm telling you.
Sasa labda hapo
Umenielewa eh?
Labda hapo
labda uambie.
Ndo no, naanzia huko na nitaishia huko.
kidogo naweza
Huyu mama mangulu tu.
Good morning. Habari za asubuhi.